Naambia. Yaani mimi nataka nipate ile concept.
Okay.
Kwa hiyo ukiniambia sasa nianze kusema nitatoa kitu gani, itanijia, inawezekana ikanijia Jumapili.
Okay.
Kwa hiyo sina script.
Sasa hii This is Simba ilitoka wapi na hii Yanga ilitoka wapi?
Ndio hiyo ilinijia tu mauhubu.
Ilizaliwa pale
Yaani pale pale tu basi.
Pale pale ukiwa pale.
kutokana na kile kilichotokea, mashabiki wengi,
Yani ile moment iliyokuwepo inakufanya utafuta neno ambalo na hata ile wananchi haki ya Mungu sio kama nimetoka nayo nyumbani. Nimefika pale uwanjani, ule umati, mimi nimetoka Simba, watu wamejaa 60,000 wanavyokushangilia na walikuwa na hamu.
umati,
Na ile ilitoka hapa maana usoni kama unalia hivi.
Yani wala yani nimekuja pale ikanijia tu. Kumbe ndio ikaenda kuclick. Kwa hiyo sio kama nilipanga, lakini kwanza siku expect kwamba Yanga mtu utoke Simba baada ya miezi miwili unaisemea Simba tena kwa kuwacharura Yanga na kuwa alafu watu wakupokee.
alafu watu
Ile kwangu ilikuwa ndo best moment ever katika mpira kwangu. Sijawahi, yani from there ile Yanga ikaniingia, watu kuwacharura kote. Maana mimi nimewapa majina ya kila aina. Unajua mimi Yanga sasa hivi Simba wasema wewe unatucharura mimi nilichokifanya kwa Simba ucharuraji wangu kwa Yanga akijafika hata siku. Yanga alikuwa na wacharura. Pala nikiamka tu hivi ni wakere vipi hawa watu?
tupo nao
Yaani naweza nikatengeneza hata drama ya kuwakera. Lakini kumbe moyoni ulikuwa na mapenzi makubwa sana mimi. Siku nilitangazwa kwamba najiunga Yanga, Hersi akanitumia clip. Watu wako unajua kaunda pale inawekwa ma TV, si ndio? Wazee wanachama jioni time zile saa 1 ilifanyika press.
Yeah.
Watu walivyolipuka kwa furaha. Alafu ile kunipokea pale siku ile, ile moment siwezi kusahau. Kwa hiyo ikanijia ile wananchi. Basi ikaingia na sasa inaendelea lakini nafikiria umenipa mawazo nije na kitu kingine.
na kitu gani?
Kwa namna ambavyo.